Ya leo sisi tunakutakia tu maandalizi mema ya kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Ndio. Nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Timu ya kutoka magazetini, tuna habari nzuri sana kwako.
Sawa. Ndiyo.
Tunakwambia kwamba mjanja ni yule ambaye anatumia vifaa vya ujenzi, vifaa vya kutengeneza nyumba, vifaa vya kurekebisha nyumba yako, sijui wapi, kila kitu utakipata Kemgongo Hardware.
Ehe. Aha. Ndiyo. Sawa. Unafanya repairing, unafanya sijui unajenga. Kemgongo Hardware.
Iko
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV? Karibu sana sana sana. Disemba 22 ya mwaka 2025.
ndio.
Kapilau kananukia nukia. Kapilau ka Christmas.
Siku zimekwisha.
Siku zimekwisha kabisa.
Umepata mwaliko?
Swali zuri hilo.
Umepata mwaliko?
Umepata ndugu yangu?
Mimi nimepata, na wewe pia?
Au tusafiri? Tusafiri?
Tutaangalia, ila nimepata hapa hapa jijini.
Tutaangalia. Umepata hapa jijini?
Jijini na ndani na nje pia.
Au no, twende vacation.
Na nje ya jiji pia nimepata.
Twende bwana vacation.
Vacation.
Uko poa?
Yes.
Nilikumisi.
Bwana, siku tatu.
Weekend ndefu sana.
Yes, siku tatu nyingi kweli kweli.
I can't live without you.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hapo, yani bila magazeti. Nakonda mimi.
Unakonda?
Nakonda.
I say, naona uko poa kabisa.
Yes.
Uko poa eh?
Yes, niko poa.
Naendelea vizuri eh?
Safi kabisa. Vipi wewe?
Mimi niko poa jamani, naisubiri tu Christmas. Ehe.
Karibu.
Asante. Uko poa mtazamaji wetu wa Kemgongo TV. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Sasa hapa tunaanza na Mwananchi, Habari Leo pamoja na Wamachinga.
Ndio.
Kunani hapo kwako?
Mimi hapa nina gazeti la Nipashe, nina gazeti la Mwanaspoti.
Ndio.
Ndio.
Kwa kwanza kabisa naanza na Mwananchi, tunaambiwa kuelekea maridhiano ya taifa, Bagonza ataja mambo matano.
Ndio.
Ayafananisha mambo hayo na sumu inayopaswa kuepukwa katika mchakato wa maridhiano.
Okay.
Kurasa namba 4 hapo unaipata.
Ndio.
Chauma ya mng'ang'ania Kairuki Kibamba.
Bwana we.
Unaipata kwenye kurasa namba 9 hapo kutaka kuijua zaidi.
Sawa.
Mabadiliko AFCON yaipa kicheko hiki Tanzania. Mabadiliko gani hayo? Utaipata kwenye kurasa namba 20.
Ndio.
Mauzo ya nje ya paisha thamani shilingi ya Tanzania.
Bwana we.
Kurasa namba 2 hapo utaipata. Fupa gumu gridi ya taifa maji, kurasa namba 3 hapo. Karibu sana.
Asante sana Oli. Nimekamata gazeti la Nipashe. Nimekamata gazeti la Nipashe.
La Nipashe.
Nipashe anasema haki iko hatarini. Haki iko hatarini. Mfumo wa sasa watesa watuhumiwa.
Mfumo gani?
Mfumo gani huu? Kesi za kwama kisa mtandao na sheria. Kubadilishwa ghafla, wanaharakati na DPP wakosolewa. Mawakili kwenye uzoefu wa miaka 30 mahakamani hataka marekebisho ya haraka.
Sawa sawa.
Mawakili waonya, mawakili hao waonya haki iko hatarini kwenye gazeti la Nipashe. Lakini anasema ajira 115,000 vijana kilimo cha mboga kando mwa SGR.
Sawa sawa.
Ajira ngapi?
115,000.
115,000. Tanzania.
Sawa sawa.
Mambo ya kilimo hayo na mboga. Ndiyo. Tiba asili yapata msukumo mpya ubia Tanzania na India. Tiba asili hiyo.
Tiba gani hiyo?
Undani wa habari zote hizi ni kwenye gazeti la Nipashe. Lakini hapa anasema korti kuu aliyegongwa na basi la mwendokasi alipwe milioni 88, dereva naye afidiwe milioni 10. Korti kuu hiyo imetamka.
Sawa sawa.
Yeah.
Dolph, sijutii kumpisha Mpina kugombea urais.
Okay.
Sijutii kumpisha Mpina kugombea urais.
Mpina uraisi.
Hiyo ni Nipashe, na hizi habari ni katika gazeti la Nipashe.
Sawa sawa.
Kwako Oli, una nini huko?
Hapa mimi na Wamachinga tunaambiwa Simba Chawene, serikali ipo tayari kwa maridhiano.
Ndio.
Askofu Bagonza atoa neno uponyaji wa taifa, unaipata kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Wamachinga.
Ndio.
Nchimbi amwakilisha Rais Samia mkutano wakuu wa nchi. Ni mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi kanda ya ziwa, unaipata kwenye kurasa kanda ya maziwa makuu unaipata kwenye kurasa namba 3.
Ndio.
Dr. Mwigulu aagiza kuundwa timu ya ukaguzi wa mradi mikoani, miradi ya mikoani huko. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Ataka watenge bajeti ya vifaa vya ukaguzi.
Okay.
Prof Mbarawa aridhishwa maendeleo ujenzi bandari mpya Mgao, unaipata hapo kwenye kurasa namba 4. Waziri Kombo aongoza ujumbe wa Tanzania mkutano wa mawaziri. Nikitoka kwa Wamachinga naenda kwenye gazeti la Habari Leo, tunaambiwa mambo manne yatajwa maridhiano.
Ndio.
Hii ni kichwa kikubwa cha habari kwa siku ya leo.
Ndio. Sawa.
Simba Chawene asema ni uamuzi wa lazima kutibu majeraha. Askofu Bagonza ahimiza kukubali gharama. Kurasa namba 3 hapo. Tanzania India kushirikiana tiba asilia. Kurasa namba 8.
Ndio.
Utaisoma kwa kina hapo.
Sawa.
Akwilapo ataka kasi kupima kupanga ardhi. Kurasa namba 3 pia. Tunaambiwa Mwigulu aaja kivingine ukaguzi miradi.
Ndio. Ndio.
Kurasa namba 2. Wadau waisubiri ripoti ya tume kuimarisha umoja. Kurasa namba 4. Demokrasia si chupa inayoiagiza kutoka nje.
Bwana we.
Sio chupa ya kuagiza kutoka nje.
Sawa sawa.
Demokrasia hiyo, kurasa namba 18.
Ndio.
Kwa kumalizia kwenye Habari Leo tunaambiwa hapa TOSCI yaagizwa kutoa vibali ndani ya siku 14. Karibu kwenye habari za michezo.
Kwenye gazeti la michezo. Nikigeuza hapa gazeti hili la Habari Leo, ukurasa wa michezo nasema Stars ya tamba kuandika historia AFCON 2025.
Sawa. Sawa sawa.
Wameshatia kambi kule Morocco.
Sawa.
Wanataka kuweka historia, lakini hapa anasema Mangungu, viongozi Simba tunafikika. Kama una kitu chochote wafikie viongozi, wanasikiliza.
Sawa.
Simbu ashika nafasi ya pili India. Simbu huyo, Simbu si tunamjua mwanariadha huyo, si ndio?
Ndio, ndio.
Naondoka kwenye gazeti la Habari Leo, ninakamata gazeti la Mwanaspoti.
Karibu.
Gazeti la Mwanaspoti limepambwa kwa picha ngavu kabisa, picha za kumeremeta hapa. Anasema siku 100 uwanja Yanga kiza kinene. Uwanja Yanga kiza kinene.
Sawa sawa. Kiza kinene.
Klabu hiyo kongwe ilikabidhiwa hati ya ongezeko la eneo uwanja wa Kaunda uliopo Jangwani katika kilele cha wiki ya Mwananchi 2025. Siku 100 uwanja Yanga kiza kinene bado haijafahamika vizuri. Habari picha ziko hapa.
Sawa.
Lakini habari nyingine inasema Msauzi Simba Sports Club. Habari nyingine inasema Msauzi Simba Sports Club astopisha panga au ha atia ngumu. Au ha Jean Charles atia ngumu. Kiungo huyu alisajiliwa msimu uliopita na kocha Fadlu Davids na alimaliza kinara wa mabao msimu ulioisha.
Sawa sawa.
Kocha mpya wa Simba tumemwona amesajiliwa na ametambulishwa. Kwa anaenda kuanza kazi. Vibe la AFCON usipime, bingwa aongezewa mzigo kutoka paundi milioni 7 mpaka 10. Watu wanapokea 10.
Sawa sawa.
Hapa mimi namalizia na habari hii inasema Simbu abeba medali nyingine. Wapi? India huko. Kwa undani wa habari zote za michezo upate nakala yako la gazeti la Mwanaspoti. Oli, mimi nimemaliza kwenye habari za michezo.
Hongera sana.
Asante sana.
Leo tulikuwa tuna Mwananchi, Habari Leo, Machinga pia hapo.
Kwangu nilikuwa na Nipashe na gazeti la Habari Leo kwenye upande wa michezo na gazeti la Mwanaspoti.
Asante sana.
Mimi tu naweza nikasema kitu kimoja.
Ndiyo.
Leo Jumatatu ya Disemba 22 ya mwaka 2025.
Yes. Tano.
Sisi hapa studio sisi, mimi Olivia Moses na Bwana Damian Haule, bila kusahau pale mkali wa kamera Director Majan.
Director Majani.
Maneno yetu ya leo sisi tunakutakia tu maandalizi mema ya kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Ndiyo.
Lakini pia tusipokee Christmas tukiwa tumepokea tu vyakula, nguo nzuri, vacation, lakini pia kwa imani yako sisi wa Kristo, maana inatuhusu wa Kristo. Basi mpokee Mungu ndani yako, mpokee huyo Kristo ambaye anaenda kuzaliwa ndani yako ili hiyo Christmas iweze kutimia.
Ndiyo. Kabisa.
Itimie nyumbani kwako na ndani ya moyo wako.
Swadakta. Ya moyo. Bwana wewe Oli wewe. Umemaliza maneno.
Nimemaliza.
Umemaliza bwana.
Sidaiwi hapo.
Wewe umemaliza bwana.
Asante sana. Kwako wewe mjanja.
Yes. Mjanja, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Timu ya kutoka magazetini.
Sawa.
Tuna habari nzuri sana kwako.
Ndio.
Tunakwambia kwamba mjanja ni yule ambaye anatumia vifaa vya ujenzi, vifaa vya kutengeneza nyumba, vifaa vya kurekebisha nyumba yako, sijui wapi, kila kitu utakipata Kemgongo Hardware.
Ndio. Sawa. Unafanya repairing, unafanya unajenga. Kemgongo Hardware.
Iko wapi?
Yuko Dodoma, karibu na barabara ya Mvumi, karibu na ofisi za kata za Mchuka.
Iko pale Dodoma. Yes. Mtiuka. Wewe utawapata hapo.
Sisi tulikopo hapa studio tunaondoka.
Tunaondoka. Tunaondokaje sasa? The jingle bells.
Feliz Navidad.
Ti, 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 ti.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad. Ti, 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 ti.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Da, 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 da.
Bwana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.